للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi almunazzahi an makanin wa an awsafil ajsam, almutaali an idrakihi aluqul wal awham, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam wa ala jami'i ikhwanihi al-anbiya'i wal mursalin wa ali kullin wa sahbi kullin at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd, Allahumma ij'al nawayana khalisatan liwajhikal karim, Allahumma amin. Baada ya kusoma kitabu cha almarhum Sheikh Fadhl ibn Jumaa kiitwacho Al-Alam, bismillah, tunaanza kusoma kitabu kiitwacho Matnul Aqidatil Murshida, matni ya aqida yenye kuongoza, ambacho li Abi Abdillahi, ni utunzi wa Abi Abdillahi Muhammad ibn Abdillahi Al-Hasaniyi al-mashhuri ibn Tumarti, ambaye ni mashuhuri kwa jina la Ibn Tumarti, Mwenyezi Mungu amrahamu. Hichi ni kitabu kilichotungwa na Ibn Tumarti kama alivyotaja hilo Adh-Dhahabi na wengineo. Lakini mwanazuoni anayeitwa Ibn Asakira, ambaye si Al-Hafidh Ibn Asakira, yeye huyu Ibn Asakira ni sababu ya hichi kitabu Aqidatul Murshida kupata umaarufu, kwa vile yeye alisimamia kukisomesha hichi kitabu cha Aqidatul Murshida. Matnul Aqidatil Murshida libni Tumarti, hii ni matni ya aqida yenye kuongoza utunzi wa Ibn Tumarti. Qala almuallifu, amesema mtunzi Ash-Sheikh Abu Abdillahi Muhammad ibn Abdillahi Al-Hasaniyu, mwenye kunasibika na Hasan, yani huyu ni katika ahlu baiti Rasulillahi, almashhuru Ibn Tumarti, mwenye kupata umaarufu ambaye ni mashuhuri kwa jina la Ibn Tumarti rahimahullahu, Mwenyezi Mungu amrahamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naanza kusoma au naanza kutunga hali ya kutaka baraka kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. I'lam, tambua ewe mtafutaji wa elimu. Arshadana Allahu wa iyyaka, mtunzi ameanza na kukuombea dua wewe ambaye unasoma au wewe ambaye unasikiliza kitabu hichi, na amekutaka utambue hichi ambacho atakitaja baada ya kukuombea dua. Atuongoze sisi Mwenyezi Mungu na wewe utambue kwamba annahu yajibu ala kulli mukallafin, kwamba hakika mambo yalivyo inalazimu juu ya kila mtezwa nguvu na sheria. Huyu mtezwa nguvu na sheria kuna mambo yanamlazimikia. Ni nani huyo mtezwa nguvu na sheria? Mtezwa nguvu na sheria ni ambaye kashafikia baligh na ana akili na kashawahi kusikia au kashawahi kufikiwa na wito wa Uislamu ambao ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kashawahi kufikiwa na wito huu kwa lugha ambayo anaifahamu. Huyu ndiye mukallaf. Na mtu anabaleghe ikiwa ni mwanamme kwa moja kati ya mambo mawili, ama kutokwa na manii ama kufikisha miaka 15, miaka hii ya Kiislamu. Ama mwanamke anabaleghe kwa kupatikana moja kwake yeye kati ya mambo matatu, ama kutokwa na damu ya hedhi au kutokwa na manii au kufikisha miaka 15 kwa mujibu wa miaka ya Kiislamu. Huyu ambaye kashapata sifa hizi inamlazimikia an ya'lama, atambue, ajue anna Allaha azza wa jalla, Kwamba hakika Mwenyezi Mungu aliyemshindi na aliyetukuka, wahidun fi mulkihi, ni mwenye kupwekeka katika utawala wake. Yeye Mwenyezi Mungu hana anayeshirikiana naye, yeye Mwenyezi Mungu yuko peke yake. Khalaqa al-alama biasrihi, ameumba ulimwengu kwa ujumla wake. Kila kilichopo Mwenyezi Mungu amekiumba, mpaka kutikisika kwetu, mpaka kuvuta pumzi kwetu, Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayeumba. Hadi kile ambacho tunakifanya yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba. Haitakiwi useme kitu fulani Mwenyezi Mungu hajakiumba. Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema, man qala hadatha hadha min ghairi taqdiri llahi kafara, mwenye kusema kimezuka kitu fulani pasi na kukadiria Mwenyezi Mungu, huyo amekufuru. Chochote kinachotokezea, ikiwa ni msiba, ikiwa si msiba, ikiwa ni kufru, ikiwa si kufru, ikiwa ni kibaya, ikiwa ni kizuri, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekikadiria, amepanga kiwepo, na ndiye ambaye amekiumba. Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu kwa ujumla wake, al-ulwiya was-sufliya, ulimwengu wa juu na ulimwengu wa chini, wal arsha wal kursiyya, na arshi na kursi, was-samawati wal arda, na mbingu zote na ardhi, wama fihima wama bainahuma, na vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, vyote hivyo Mwenyezi Mungu ameviumba. Jami'ul khalaiqi maqhuruna biqudratihi, viumbe wote ni wenye kutezwa nguvu kwa uwezo wake. Kila kiumbe ni dhaifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaviteza nguvu viumbe vyote. La tataharraku dharratun illa biidhnihi, haitukutiki, haitikisiki tembe ya vumbi yoyote, halitikisiki vumbi lolote illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Yani hata vile vivumbi ambavyo vinaonekana wakati wa kuingia mwangaza wa jua au mwangaza wa mwezi kwenye tundu za bati, zile tembe za vumbi zinazoonekana nyingi, haiwezekani kutikisika hata moja isipokuwa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake kutikisika kwake zile ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaka litokee hilo. Haya ni ambayo ametufahamisha As-Sayyid Ibn Tumarti rahimahullah kwenye Aqiidatulmurshidah, na insha Allah Mwenyezi Mungu akituafikisha tutaendelea kusoma na tutaangalia zaidi ni kipi ambacho anatufahamisha zaidi Ibn Tumarti ambacho tunatakiwa tukiitakidi na tukifunge kwenye mioyo yetu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam.